Ni katika kongamano la kuwapa wahubiri mafunzo zaidi kuhusu Injili ambapo Askofu Mkuu wa Kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki alitilia pondo umuhimu wa kuwapa wahubiri mafunzo zaidi ndiposa kuwapa ujuzi wa kukabiliana na mambo ya kisasa.
One thing I know is that through training you get a permanent revival. Permanent revival is found in training. And that is what we are doing. And that is why I feel I need to support this. Because after this, it's just like Ecclesiastes 10:10. When the axe is not sharpened, it works without success. But once it is sharpened, it does it wonderfully.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki akiwataka wahubiri kujitolea kikamilifu katika huduma ya Mwenyezi Mungu na kuwafikia Wakristo walio hata manyumbani.
I want you also to look at it from that other perspective. Why am I being trained? Yes? Hii ni kama lile you are going to hand over that battle to someone else. Yeah? And beside that, you still also endeavor to become a mentor and a role model. Kwa hiyo ofisi yako Nzuki unaifunga, siku moja unaenda to the village. Let them see servant leadership is not applicable if you wewe unaketi kwa ofisi. Hapana, it needs you to go like Jesus where people are. I don't know whether that is a
Aidha, alipongeza wahubiri kwa kuitika wito wa kueneza Injili, akiwataka kumakinika na kupokea mafunzo hata baada yao ya kuitikia wito, akisema itawasaidia kukabiliana na mabadiliko nchini.
If it were not for true calling, you could not accept this hii kazi. Hii kazi ungekuja hapa kufanya nini? That's because of calling. The first thing as you respond to the calling is for you humility. You begin by humbling yourself to listen to that small still voice of God speaking to you. And then you say, "Here I am, Lord." And then you surrender yourself and all to Jesus Christ.
Mafunzo hayo yakikamilika hii leo, wahubiri hao wamefunzwa kuhusu uongozi bora, kuishi kama kielelezo kwa jamii na mengineyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.